Sasa hivi Watanzania ambao wameshapata vitambulisho wanakadiriwa kufika kama kwenye milioni 5.4 milioni, lakini kuna ambao tayari tumeshasajili ambao ni wanakadiriwa kufika kama milioni ni 20.2. Hizo takwimu mpaka mwisho wa mwezi uliopita, huku tukiwa tuna malengo ya kusajili approximately milioni 24.2 ifikapo mwisho wa Disemba mwaka huu. Kwa hiyo kimsingi tunazungumzia kwamba tumefikia kiwango cha usajili wa asilimia kama 83.
Tarehe 30 Septemba mwaka huu ndio mwisho kusajili simu kwa kutumia vidole, na mpaka usajili kwa kutumia vidole unahitaji kitambulisho cha NIDA. Sasa hizo asilimia ambazo zimebaki mpaka mfike Desemba, hamuoni kuna wengine ambao watashindwa kusajili laini zao?
Nachoweza kusema ni kwamba hoja ya kwamba kila mtu apate vitambulisho na yenyewe tunatarajia kuipatia ufumbuzi hivi karibuni, kwa sababu hivi sasa tuna uwezo wa kuzalisha vitambulisho wastani wa vitambulisho 9,000, kama 9,000 kwa siku, lakini nadhani tutakapokuwa tumepata mashine mpya ambazo tunatarajia zitaingia wakati wowote, sidhani kama itazidi mwisho wa mwezi Oktoba.
Mimi naongelea ile asilimia ambayo haijapata hata namba ya NIDA. Tarehe 30 Septemba ni mwisho kusajili kwa vidole, ama kuna njia nyingine serikali inafikiria kutumia?
Ninachokisema ni kwamba asilimia hiyo ni ndogo na asilimia hiyo haijakupata ni kwa sababu ya mapungufu katika aidha kuwasilisha vielelezo kwenye mamlaka husika ambavyo vinaweza vikathibitisha mamlaka zetu kuwa anastahili kupata hiyo namba na anastahili kupata hiyo namba kwa status ipi.
Mhandisi Masauni, bila shaka una taarifa kutoka kuanzia ngazi ya serikali za mitaa ambapo wanachukua fomu kwenda NIDA kwenyewe kwenye hizo senta ambazo kwenye hivyo vituo ambavyo vimetengwa, kuna misururu mirefu sana kweli kweli, usumbufu ni mkubwa mno, mara picha imekosewa, mara miwani imefanya hivi, mambo ni mengi sana na foleni ni kubwa.
Ndio.
Sasa sijui kama unajihakikishia kwa kiwango gani kulifanikisha hili zoezi ndani ya wakati.
Tunazunguka katika hayo maeneo. Binafsi nimekuwa nikizunguka baadhi ya maeneo na kuona hali inapokwenda, na mara zote tumekuwa tukijitahidi kupunguza huo msongamano ambao unazungumza. Kama sasa hivi hali ya msongamano haipo katika kiwango hicho. Kwa mfano, hatua ambazo tumezichukua mpaka sasa hivi ni kuhakikisha kwamba kwanza tumeongeza muda wa masaa ya kufanya kazi. Sasa vijana wetu wanafanya kazi mpaka saa 11 jioni ama zaidi, ili kutoa nafasi nzuri zaidi ya kutoa huduma kwa wananchi wetu. Lakini vile vile tulikuwa tuna changamoto ya upungufu wa wafanyakazi. Kwa hiyo tumeweza kuchukua vijana kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo JKT na kuwapa ajira za muda kwa ajili ya kusaidia kuongeza uharaka katika kuhudumia wananchi. Lakini pia tumefanya jitihada nyingine za kuweka utaratibu wa mawasiliano. Kuna namba maalum ambazo sasa hailazimiki kwa mwananchi kwenda katika ofisi za NIDA kuweza kupata taarifa ya nambari yake ya usajili. Na hayo yanafanyika kwa kutumia tu huduma za mawasiliano. Lakini sasa hivi tunaanza utaratibu wa kusajili kuingia mitaani sasa.
Sawa sawa, kuna hili mathalan, mimi nina tayari nina kitambulisho cha utaifa, ninataka nipate cheti cha kuzaliwa. Taarifa zangu zote kwa mfumo wa kitambulisho cha Tanzania zipo pale. Mnafikiria kwa namna gani kuoanisha hizi taarifa ili kurahisisha? Maana ni vivyo hivyo hata ukifika kwenye hati za kusafiria taarifa zipo, lakini unaanza hatua za awali sana, na tunafahamu serikali tayari ipo kwenye mfumo wa kimtandao, serikali mtandao. Kwa namna gani mnaunganisha hizi taasisi zote zinaonana na taarifa wanazipata ili kurahisisha mambo?
Hoja yako ni ya msingi na nadhani tutakapofika pahala Watanzania wataona sasa umuhimu na wa kuwa na vitambulisho hivi, lakini umuhimu wa maamuzi ya serikali sahihi ya kuhakikisha kwamba wananchi wake wanaweza kuwa na vitambulisho sio tu katika swala la usalama wa nchi yetu lakini pia katika eneo vile vile la uchumi kwa maana nyingine.